So hii ni part ya mwisho, nadhani tumefika kwa Pisces. Hizi ndio vitu ambavyo ulikuja kuponya katika ukoo. Hizi ndio vitu ambavyo ukikomboa katika jamii unapata jamii inakombolewa. Yaani wewe ukipona unapata unakomboa jamii. Hizi ndio trauma ambazo utapatana nazo. So ukiwa na Chiron, Chiron nitaweka pale juu ili upate kuelewa. Na kama unahitaji kuelewa kama uko na Chiron maybe kwenye nyumba fulani fulani na iko na placements zingine ama sayari fulani, unaweza kunitafuta. Namba yangu ipo kwenye profile ya WhatsApp, tunaweza kusaidiana. So ukiwa na Chiron in Pisces, wewe ni mtu ambaye ulianza kupigwa vita kiroho ama ulianza kutumikwa sana ukiwa ni mdogo kwa ajili huko una mipaka. Unajua Pisces ni watu ambao hawana mipaka. So unapata kila kitu tu yes. Yes. Sasa huyu ni empath amebadilishwa amekuwa narcissist. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ameingia katika jamii ya watu ambao ni wachawi. So unapata unaanza kuitwa wewe ni mchawi. Huyu ni mchawi huyu. Ni mchawi. Hata wale ambao wako na Chiron na Aquarius, unapata ni muda mwingi wewe ni mtu ambaye unaitwa mchawi. Hata wenye wako na Chiron in Cancer, unakataliwa, anasema huyu ni mganga, ni mchawi. Sometimes hata wanapelekea wanataka kukuua ama kukutorosha kwenye kijiji. Popote unapoenda unasema mimi si mchawi, lakini mbona watu wananiona mchawi kwa sababu ya Chiron in Cancer. Hata ukiwa na Chiron kwenye nyumba yoyote na iwe ina square Cancer mahali popote, jua utakuwa unapigwa vita kiroho sana. Utapata wewe ni mtu ambaye ni Bluetooth connect. Watu kama 50 wameconnect kwenye energy yako. Ukirudi na certain vibration, unanyonywa mpaka unakaa kama box. Yani hujielewi wewe ni nani, wewe ni vipi. Hmm? Wewe ni mtu ambaye huna mipaka. Nishati yako ama watu wengine unapata hata wengine wenye wamejiconnect Bluetooth kwako wanapigana vita kwa sababu huyu anachukua sana kuliko huyu kwako na hujui. Eh? Umetumika, watu wamekupiga vita kichawachawi, sijui nani nani, watu wamekupiga, wamepiga vita malaika wako wa ndani, umeitwa mchawi ukiwa mdogo, umekataliwa, wengine wamekutatiza kwa ajili ya vipawa vyako, umeingia kwenye familia ambayo maybe wana practice uchawi, wana practice nini, wamekuziba. Huyu anti yako mwenye ako na madhabahu amekuona, akakata kuja kufungua, anafunga hako, unatatizwa. Mm? Wengine hata wanataka kukuua. Yani unapigwa vita yani. Mungu awasaidie sana jamani, we watu wana matatizo. Hawa ndio watu unapata sasa wakija wakipona, waona Pisces, Scorpio, Cancer, wakija wakipona they become the biggest healers in the world. Mimi hata nikienda mahali kwa healer na lazima nimuulize wewe, Chiron yako iko wapi? Kwa sababu hawa watu wakienda in the negative wanakuwa wabaya sana. Nadhani huwa wanaongelelea hizi placements za watu kuwa huyu ni mtu ambaye ukienda kuombea kwa kajeli hajapona vizuri, unaenda anakuombea alafu bado anafunga njia zako kwa sababu hajapona. Akiona unafanikiwa anasema mimi nimefanikiwa, huyu amefanikiwa, anafunga. Lakini mtu ambaye amepona vizuri na hii placement, anakushika mkono. Ni wale ambao wana absorb negative energy yako, alafu yani ukienda tu na makovu yako mabaya anavuruta yote, anaondoa, alafu unaenda free. Aya, anajifanyia kazi, alafu unapata anasimama tena. Yani wale ni wale watu ambao wanakutolea shida zako, wanabeba shida zako na mikono hivi. Chui, wanakuondolea. Mm. So huyu ni mtu ambaye alikataliwa akiwa mdogo, maybe alitoroshwa akapelekwa mji mwingine, maybe aliitwa mchawi, waliona kabisa huyu atakuja kuwa mtu fulani kwenye maisha, wakakufunga wakakufanya msikule, umetumika. Yani wewe hakuna uchawi yenye hajai kupitia, umegongwa urire. Na sasa kwa sababu umegongwa, umegeuka, umekuwa mchawi. Wengine wao wametoka, wamekataa kutoa hiyo makovu, wengine wao wamebebeshwa mikoba sahi, wengine wao unapata bado ni wachawi tena konki international, wakipiga wanapiga kweli kweli, kwa sababu bado wa machungu yako eh. So unapata huyu ni mtu ambaye akija akipona, anapata anaponyesha hisia zake, maana kitu ambacho kitakuconnect ili upone ni hisia zako. Hisia zako ndo zinapigwa vita sana, maana kupitia hisia zako unajiconnect na malaika wako. Kumbuka Pisces they are very very intuitive na very emotional. So hisia zako ndo zina connect kwa malaika wako wa ndani. So unapata ukijiunganisha na hisia zako unapata unainusha huyo malaika wako wa ndani. Ndio unasikiaga tu hao ni watu ambao wimbo ikianza Roho Bwana akianza anafunguka rede anafungua watu. So hawa ni watu ambao walitatizwa hata kanisani. Hata kwanza watu ambao watakutatiza sana ni wale watu ambao unaenda pale wakusaidia kiroho. Pastor fulani akiangalia ati katoto kako na mwangaza, anafunga, anakwambia dada, utakuja maombi, dada zoea maombi, anakuziba. Wao ni watu ambao watu wenye utapigana nao vita sana ni wale watu ambao unaenda wakusaidia kimaombi. Hao ndio watu watakuwa wanakutatiza sana. Hao ndio watu watakuwa wanakutatiza. Na watu kama hao ndio huwa wanasema watu wenye vipawa vikubwa. Tafuta mwenzako. Ukiwa na Chiron in Pisces, tafuta mwenzako ambaye either Chiron, Scorpio ama Cancerian akusaidie kuponya. Maana ukipata tu mwenye akuelewelewa atakuzima. Mm. So huu ni mtu ambaye aliuliwa malaika wake wa ndani akiwa ni mdogo. Yaani alianza kuzibwa huyo malaika wa ndani. Either soul yake ilianza kutumika na vidude vingine. So unapata hajijui. Lakini akija akipona, akiponya hisia zake, huyu ni mtu ambaye anaponya dunia, anakuwa spiritual guru, anakuwa therapy, anakuwa counselor. Alafu pia akijua kujiwekea mipaka, unapata huyu ni mtu ambaye anakuwa ni mtu mkubwa sana duniani. So nadhani nimeenda Step by step ya kila placement ya Chiron ya vitu ambavyo umekuja kuponya katika ukoo. So ukiona unapitia matatizo fulani ama vituko fulani katika maisha yako na huelewi mbona inatokea hivi, ina maana ulikuja na hiyo mwangaza wa uponyaji na lazima uvae hiyo makovu na lazima pia uachilie hiyo makovu kwa kupona na usaidie wengine. Lakini ukija kama bado umebaki hapo, dada, utahangaika sana muda mrefu na utatatizika sana. Kuna watu wanakungoja ili upate kutoa service yako kwao. Hiyo ndio ilikuleta katika dunia hii. Kando na hiyo kazi ya ofisini, kando na hiyo kazi sijui ya degree whatever, hiyo yenye nakusomea pale ndio kubwa iliyokuleta ardhini. I hope umenielewa vyema, na ikiwa unahitaji kufahamu, kujua, kutambua, nadhani namba yangu ya WhatsApp ipo kwenye profile. Ukinitafuta ninaweza kukusaidia ukapata kuelewa. I hope umenielewa vyema.